Jambo gani hilo Makoko ambalo mimi nikiwepo haliwezi kufanyika? Makoko, usinifanyie hivyo. Kwani unapenda kuliweka hili jambo gumu na refu kiasi hicho wakati hata aliko hivyo? Unataka nikwambie mara ngapi kuwa nakupenda? Makoko!
Nancy. Wewe Zai, kwa nini unapenda kuwa hivi jamani? Kuna shida gani lakini? Eh? Unaona sasa ulichokitengeneza hapo? Umeona? Hivi unajua ni nafasi muhimu kiasi gani umepoteza mimi kumfanya Nancy aondoke tena akiwa analia tena kwa sababu yako wewe?
Makoko unakela bwana. Kila wakati Nancy Nancy. Kwani mimi nimefanya nini? Ina maana mimi siruhusiwi kuwa karibu yako kisa uko na yeye? Makoko, hebu nitazame mimi. Mimi pia nina moyo.
Nisikize wewe Zai. Kwenye ghadhabu mbele kuna shetani. Hivyo nakuomba na nakuomba tena, tafadhali usinighadhibishe ukasababisha nikaruhusu shetani atawale kwenye ubongo wangu, nikaja kufanya maamuzi ambayo wewe mwenyewe utashindwa kuyaelewa.
Sio bwana. Makoko, sikia. Sio kama mimi napenda ugombane na Nancy. Hapana. Na nimekuja huku kwa sababu tu nimekumisi mpenzi wangu. Ningejua kama unakuja kukutana na Nancy, hata nisingekaa muda mwingi. Okay. Nisamee mpenzi wangu. Usinifanyie hivyo hata kama nimefanya makosa. Nimeshaomba msamaha. Kwa nini sieleweki? Muda wote unanitazama kama tatizo kwako. Makoko! Wa Makoko eh! Avumiliaye moshi ndio huota moto. Makoko, hii vita ni bado mbichi. Huwezi kunitenganisha mbali na wewe tena.
Kosa langu, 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 kosa.
Wewe hebu kwanza rudi kwanza. Wewe mbona vya kupitana namna hiyo? Eh?
Kwani wewe nilikwambiaje kusikunizoea? Nilikwambia sitaki mazoea na wewe. Mshenzi nini? Hauna jizima data wewe.
Ah, Salma. Eh? Ubadiliki tu rafiki yangu. Eh? Alafu wewe si umeshangilia mwaka mpya wewe.
Hasa wale kuambia ukifurahia mwaka mpya basi kila kitu kinakuja upya ni nani?
Ah. Wewe si wanasemaga mwaka mpya na mambo mapya. Eh? Au wewe hiyo kauli uijui? Alafu wewe ya ndwele kupita yajayo sisi kugangia.
Mimi na wewe tushamalizana, unanifuatilia nini tena?
Ana wewe mbona misemo ya mababu hiyo inaipuuzia nani hawa nani? Watu wa saluni. Mimi afu mimi na wewe tu ugomvi. Mbona Makoko kule mambo yake yananyoka kule? Wewe mbona unashinda?
Hivyo unataka kujifanisha na Makoko rafiki yangu? Eh? Makoko nani asomjua kijiji hiki chote, asomjua Makoko nani? Wewe unajivunia geto la maua maua, lakini mwenzio ana maendeleo na vile alivyokuwa HBI, wewe ukajifanyisha na yule.
Nicheke kudharau. Yaani wewe
Usikute TB unayo.
Wewe mimi unifananishe mimi na Makoko maendeleo? Mimi Makoko? Makoko unayemsikia wewe, mimi ndio mshauri wake. Hayo maendeleo unayoyaona wewe kwa Makoko, nisikilize. Hayo maendeleo unayoyaona wewe kwa Makoko, mimi ndio ninashauri. Sijui umeelewa? Wewe mimi nilichokipanga mwaka huu, mimi na wewe tuanze, alafu tufanye maendeleo. Wale wewe dakika moja tu mimi nawapiku.
Wewe naomba nisikilize. Usikute na bishana na wewe hapa kumbe mtu hauko sawa kiakili. Sitaki unisumbue.
Sawa sawa nini na wewe si unaniona hata nilivyo au?
Nadhani ushanielewa, sitaki tusumbuane. Hata ukinikuta popote naomba niache, tusifuatiliane. Mimi nawe tushamalizana.
Wewe Salma, ya ukweli hayo uliyosema hapa? Alafu na hili linajishembe, alafu wewe dawa yako ndogo. Wewe unataka mimi kunishawishi masuala ya uchawi. Mimi najua wewe unataka kunishawishi masuala ya uchawi, na mimi najua hayo mambo. Sawa, alafu ila sitaki tu muone. Sasa unanitembelea hivi? Na okay. Sawa. Dawa yako wewe Nze Lukongolo. Yaani Nze Lukongolo nikipiga pa akishindwa wewe kachako haupindui. Kwa kachako.
Dada, ona sasa, sijui na mikosi gani mimi.
Kwani kuna nini Nancy? Mbona kama hivyo jamani?
Nilikwambia dada, anachokitaka Makoko ni kunidhalilisha tu mimi mbele za watu na si vinginevyo.
Kwa nataka kuniambia huko ulikwenda umekuta Makoko na watu wengine?
Nimemkuta na wezae tena, wanaonekana wapo katika mahaba mazito kabisa.
Wezae tena. Haya, baada ya kuongea naye anasemaje?
Niongee naye tena? Sitaki hata kumsikia. Na tena akija mwambie iwe ni mwanzo na mwisho.
Mbona makubwa sana. Pole sana mdogo wangu. Chenye barafu hakikosi maji ndugu yangu. Ni swala la muda tu. Kila kitu kitakaa sawa.
Yaani mama ndio naamka sasa hivi.
Yaani shoga yangu wewe acha tu. Leo mwili unaniuma sana.
Usiumwe mchezo. Kila siku mama mashughuli. Una Jumamosi au Jumapili. Mwili ukose kuumwa kweli.
Njaa mwanangu. Hivi nikae nyumbani tutakula nini na maisha yenyewe ndio haya eh? Na huyo Makoko mpaka muda huu hapa hajaonekana.
Tena bora ulivyonikumbusha. Mwanao kishamkuta tayari. Yupo huko nyuma katulia tu, amejaliwa mawazo. Na mwaka huu akiumaliza salama mama, pika tu sadaka.
Na wewe mwanangu una makubwa. Haya yamemkuta yepi tena? Maana unavyomuongelea utasema sio kaka yako.
Mama, yuko huko nyuma amejikalia, amejiona mawazo. Na sidhani anachokitazama kama anakijua, maana yake mawazo alomjaa. Hey, hata sitaki kusema. Kamtazame mwenyewe huko nyuma.
Sasa mwanangu, wewe ndio dada yake. Ushamuona kakako ana mawazo. Baada ya kwenda kumliwaza, unakuja unaniambia mimi kama sio roho mbaya ni kitu gani?
Yaani mama, yule kashakuwa mtu mkubwa, mengine abebe mwenyewe. Mimi mbona kwangu sikushirikishi?
Nyo, muangalie kwanza bichwa lake.
Sasa mama umefika huko kweli?
Hebu niache mie nikaongee na mwanangu.
Sawa, sisi tupo hapa tunatazama tu, mwisho wa siku ni nini?
Mbona mtoto wa kike lakini una roho mbaya kiasi hicho?
Mama Tuju. Kumbe ningekukosa ningekuja huko.
Kunikosa? Kunikosa wapi? Na una shida gani?
Bwana wewe, hii nisikufiche. Kwanza umpendeza, alo wewe mweupe. Bwana wewe, hii mimi nilikuwa naenda nyumbani.
Sawa, lengo nikavilige sembe pale. Nilivilige likishaiva nije kwako huko. Ili kidogo tuone namna ya kuishi pale, unifanyia hata vichwa viwili vitatu vya samaki. Mimi najua tusinge kwa we wangu.
Hivi wewe unafikiri lile genge nimekufungulia kwa ajili yako wewe, si ndio?
Mama Tuju, unajua tumecheza vizuri hapo, huyo shetani unamkaribisha huyo. Eh? Usiharibu mambo hayo kubwani huko. Mama Tuju.
Unajua wewe ndo maana wewe kwa sababu ya uchu wako na ubaili wako wa kuzaliwa nao.
Ging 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 ding ging. Dum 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 dum. Dum. Yaani Mama Tuju, kuna kitu mimi nataka nikwambie. Wewe kama utembei na miba ya nungunungu, wewe basi utakuwa una kichwa cha tumbusi unatembea nacho. Mimi nisikufiche hapa, nimetoka kuonana na mtoto mzuri, na yule mtoto ungekuwa umekuja haraka umenikuta kwenye ile kona king, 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 ungetufuma namna hiyo. Baba, mtoto ameniona anacheka cheka. Wewe wakiona hii baby face wanachanganyikiwaje? Wanakufaje? Wewe unatakiwa unishauri. Nikiwaendekeza watakuja kuniua.
Wewe mwenyewe hapo ulipo ujiwezi. Na wewe mwanamke atakula nini? Utampa nini?
Wewe Mama Tuju, mimi
Wewe hebu niondokee hapa nitolee ujinga wako hapa.
Samaki wapo?
Hamna.
Haya. Sio mbaya. Baadaye. Kwa hiyo hata wawili tu unashindwa kunipa. Ila sio mbaya. Si kisamvu hiki hapa kwanza mnipipa hapa. Hichi kijiji nikiwaendekeza atakuja kuniua. Wewe samaki wawili tu na unauza pale samaki, faida unapata hata 8,000 7,500. Mama Tuju una ubaili na Mama Tuju tabia yako mbaya. Usizoee, utakuja kuniua na njaa na chuma kisamvu. Zeni pipa, mimi na chuma cha kwako.
Vipi mwanangu, mbona hivyo tena?
Mama, za saizi?
Safi, kuna shida?
Hamna, kawaida tu mama.
Hapana mwanangu, usisahau mimi ni mama yako, hivyo nakujua vyema kabisa unapokuwa kawaida na usipokuwa kawaida vile vile nakujua. Minyoo umfata mwenye mikasa uhamishoni, na shida haiishi kwa kujisahaulisha kama una shida, bali ni kupambana nayo. Niambie mwanangu.
Mama, kwanza pole kwa kukuweka katika wakati mgumu kutokana na hii hali ulionikuta nayo, lakini naomba nikuondoe shaka tu. Ni kweli kuna shida, lakini ni kawaida sana. Ni vile tu tumepishana na kushindwa kuelewana na Nancy, na hii imepelekea hali ya hewa kubadilika kidogo, na ndio maana umenikuta katika hali kama hii, lakini naamini nitalimaliza, kila kitu kitakaa sawa. Ondoa hofu juu yangu mama.
Hivi mwanangu, mbona huyo Nancy anakupa shida sa?
Hapana mama, haiko hivyo unavyodhani. Mimi ndo sababu na mimi ndo nimemkosea Nancy. Hata hivyo nimeshazungumza naye katika hatua za awali, nafikiri atanielewa kwa sababu anaelekea kunielewa.
Sawa mwanangu, nakuamini. Paka huwa akubali kulala chali siku zote. Simamia nafasi yako ya wanaume, hisia zisikupeleke mpaka ukaja ukapoteza utu wako.
Moyo umebeba mengi, najitahidi kuyavumilia. Kichwa changu cha waka moto, tasioni pa kushikia. Yote 9, 10 yalo moyoni. Dharau, kashfa, kejeli, masemango, maneno mabaya.
Wewe Rashidi, huu hapo unaotaka kuleta wewe huo ubishi. Sijui umenielewa? Haiwezi kufanana.
Wewe South Africa na Afrika Kusini vitu viwili tofauti. Subiri, oya Nancy. Oya Chidi, subiri. Na mbona vya kupitana hivyo? Ah, mama, cha. Hata kusalimiana. Mambo vipi?
Poa.
Sio upitaji nzuri huu. Eh? Alafu mimi hapa na kelo, na manunguniko. Nataka nikupe wewe mama wewe, na ni lazima yafike, maana sio kwa anavyonikereketa kooni hapa. Lazima nikwambie.
Sasa utaongea ulichonisimamishia ama utaendelea kuongea unayoongea?
Cha. Jamani mama mkavu. Unajua wewe ndo maana yule bwana anafadhaika fadhaika. Unajua wewe ngumu.
Nakusikiliza.
Sasa mimi ngoja tu nijikakamue. Wewe kwa nini lakini unafanya hivyo? Eh? Unajua ndugu yangu yule amalizi sentensi mbili bila kukutaja wewe jina lako. Alafu mbaya zaidi sasa yule anatajaga huko analia. Nasi mimi. Yaani atumalizi mada yule bwana tunakokuaga huko muda wote yeye swala la yani anaongea kuhusu wewe tu, yani atakuja kufa yule.
Kwa hiyo mimi nifanye nini?
Ninachotaka mimi wewe mpe. Unaelewa? Mpe. Hivi yule atakuja kuwa mwehu yule. Unajua ana siku nyingi yule. Ana siku nyingi, afu mbaya zaidi sasa usiku akilala yule bwana kuweweseka tu. Anahurumisha. Alafu mimi najua nyinyi wanawake mmeumbwa kwa huruma, muhurumie bwana yule. Sio, umenielewa hapo? Nancy?
Haya, nimekuelewa. Kwa heri.
Na yule tayari yule amenielewa kweli. Kwa mimi naswaga, mimi naambiaga wewe Makoko, mimi hivi vitu hivi ndio mimi mzee wa kazi. Haya, dakika 10 hazijafika. Hazijafika dakika 10 mtoto kaelewa. Na yule nakwambiaje, yani kosa Makoko rafiki yangu tu mama eh. Alafu ujue Makoko ndo maana baya anahangaika hangaika. Chuma cha Kiarabu kile. Na yule kosa Makoko. Ah, ningeamwaga yangu pale na nikatalii yule mimi. Ngoma nitolee. Ashukuru yule rafiki yangu Makoko. Ah, ila Makoko pale chuma amepata. Rashidi. Rashidi we. Mwenyewe kumbe hayuko hewani.
Yaani shoga yangu kuna watu jamani ving'ang'anizi. Hivi unajua yule kaka king'ang'a? Yaani najitahidi kadri ya uwezo wangu nijue namuepuka vipi, lakini ndo kwanza kama penzi lina trendi upya.
Mapenzi rafiki yangu, ukipenda kujua hivyo vitu vyote ni vigumu. Kwako wewe unaona rahisi kwa sababu upo upande unaotaka hicho kitu kisitokee.
Ngoja kwanza niinuke. Maana na kama unaanza kunigusa. Haya shoga yangu, kwa penzi gani kwa yule baba? Wewe unavyomuona lile penzi au anajiendekeza tu mwenyewe?
He, kumbe ndo mnavyotusemaga mkiwa huko eh. Maana hata mimi napambana hivyo hivyo kwa Makoko kama yeye anavyokupambania wewe.
Ila shoga yangu mimi hata sijagusa huko. Na naelewa jinsi gani unavyompenda Makoko. Alafu tena leo hii nitoke nianze kukaa vipembeni nianze kuongelea udugu wangu. Si unaelewa mimi ndivyo kwa shoga yako sana. Ehe, kwanza vipi hali ikoje huko?
Hey, kumbe sijakwambia kilichotokea jana eh.
Aka hujaniambia chochote udugu wangu. Haya nipe mama. Nipe kwanza nipe.
Hivi una akili gani wewe?
Ah, samahani shem. Naomba.
Nisikilize Makoko, na kuomba umwache mdogo wangu. Naomba umwache mdogo wangu, sipendi kuona anapitia anayoyapitia kwa sababu yako. Alitoka mjini, sio alikuja hapa kulialia kama unavyomsababishia wewe. Alikuja kupumzika na kuweka akili yake sawa. Hivyo basi, naomba usiwe tatizo kwake, maana utakuwa na tatizo kwangu pia. Sasa sipendi kuwa na uhasama na wewe, naomba tuishie hapo.
Ah, Overreact. Nancy ka overreact baada ya kuniona mimi niko na Wezae pale, lakini si kama vile ambavyo yeye amenikuta navyo ndio hivyo ambavyo vipo.
Sikiliza Makoko, Nancy ni mtu mzima. Haya, huyu wezee kajuaje kama uko pale? Kama sio wewe kumwambia ili kuja kumsononesha tu mdogo wangu. Awaone nyinyi namna gani mnapendana na huyo mtu wako Wezae. Alafu mimi nipo hapa kijijini kitambo tu, sio kama sina habari zako wewe na Wezae, ila kilichonifanya niruhusu hili litokee, niliamini kwamba mshamalizana wewe na huyo mtu wako, kumbe sivyo.
Hapana, ni sahihi kabisa kwamba mimi sina mahusiano tena na Wezae. Ah, okay. Ni hivi, ni kweli ilikuwa hivyo, lakini mimi na Wezae tulishaachana baada ya yeye kuniacha na kwenda mjini, na sasa hivi karudi. Baada ya kurudi, anahitaji turudiane, kitu ambacho mimi kwa sasa hivi nafasi hiyo haipo tena, kwa sababu nafasi yangu na moyo wangu nimeshamkabidhi Nancy, na ndio maana usumbufu huu unaoona. Mbona hata yeye mwenyewe pia alipofika jana alidhihirisha hilo kwamba alivyoniona mimi nakwenda kule, na ndio maana yeye akafika, lakini haikuwa hivyo kwamba labda tulikuwa na mpango wote. Shemeji, nakuomba sana, naomba uzungumze na Nancy ili aweze kunielewa katika hili.
Kwa hiyo nataka uniambie kwa hali imechafuka.
Hey, yaani shogangu ninavyokuambia, uko salama hakuna.
Hey.
Mtoto katoka analia, Makoko kavurugwa hatari. Nikasema yes, hii kali.
Ehe, sasa hapo shoga yangu shikilia hapo hapo tena usiwachie kabisa ukapa nafasi nyingine.
He, niwaachie ili wayajenge, nipate tena ugumu. Shogangu hapa ni kukivuruga na kukivuruga tu mpaka kieleweke.
Alafu sasa kingine shoga yangu, mbona ule mtoto jamani sio kutumiza sisi kichwa eh? Mtoto wa juzi tu kaja hapa kwenye mji wetu wenyewe atumize akili zetu kwa nini?
Kama anaanza kukuelewa hivi.
Ndio hivyo shoga yangu. Yaani linaloshindikana mchana basi tutalihamishia usiku. Habari ndio hiyo.
Ah, na mtoto vipi?
Shoga mtoto mamake kaenda ku trend huko toka alivyoniachia saa 2 asubuhi naenda hapo. Sio kaenda ku trend hapo. Hapo alipo hoja hajanywa. Mimi mwenyewe na mambo yangu.
Wewe tena.
Oya kichangu vipi?
Da, fresh baza kimondo vipi?
Mbona kinyonge toka kule nakuona kinyonge tu ndugu wangu nakuja vipi uchai nini?
Wa blaza, mdogo wako nimezongwa kinoma noma maisha kweli ujue. Yaani nimedata.
This guy. Unajua mdogo wangu, mimi na kuna kinyonge kaka kuna kitu mwanangu uchawi nini?
Blaza, we acha tu. Yaani nimezongwa mdogo wako maisha kweli. Yaani hata sielewi. Nimetagombana na mtu wangu uje mtaani hapo. Mtu wangu anaita palapata ngolo wanje sijui wezae, si Nancy, si unajua zi. Na sijajua nani kamfikisha hizo taarifa mezani blaza, maisha kweli. Ndio maana napagaa mdogo wako sielewi.
Oya kichangu. Muone kijiji kidogo tu lakini kina mambo mengi. Sasa sijui imekaaje. Oya. Vipi ushapitisha wembe au ndo ngonjera kibao kibishio mdogo wangu?
Wembe wapi blaza, kasheshe tu amna wembe wa nini maisha kweli? Yaani midato tu, si unajua?
Oya we. Mimi nakukubali wewe sio hivyo usiangushe chama. Unatokea pembeni. Kati ya nini? Maliza utumbo. Au sio?
Ah? Kwa hiyo blaza na mimi turudi totoni au si?
Plan A ikibuma, plan B tunaondoka na kijiji.
Ash. Da kweli blaza, tunakenda tunaponda kiutu uzima au vipi?
Imeenda Texas bila kuchoka.
Wewe blaza wangu sikupingi kabisa blaza.
Njia mbili zilimshinda fisi Makoko. Nyumba usio ilala huwezi kujua ila zake. Nilikuamini sana kiasi cha kuweza kumshawishi mdogo wangu akusamee, aje muonane, muongee, aishi. Kumbe sikujua kama una roho mbaya hivyo.
Roho, ah, jamani, mbona umefika mbali hivyo eh? Haya yote yanatokea hayapo kabisa katika mipango yangu, na siwezi kumfanyia hivyo Nancy. Kwanza nampenda, nampenda, nampenda kweli kweli. Nawezaje kufanya vitu kama hivyo jamani? Hmm? Shem, naombeni mnielewe basi.
Mimi hakuna kitu chochote ambacho kibaya kipo katika hili. Au nipige magoti?
Samahani, mimi sio kupigiwa magoti kwa lolote lile. Wewe ongea na nafsi yako. Kama unaona ulichokifanya ni sahihi, tambua dhahiri wewe ni kiumbe kichafu kisichofaa katika hii jamii. Kwa heri.
Ah, sasa Shem, tuongee basi.
Mimi nimekosa nini? Oh, oh. Kwa nini kila siku mimi oh, mimi oh.
Oh brother, sasa hivi ndonga hivi mtaani.
Sio. Sisi tunaruka nao. Unaona huyo? Boya yako anakuja.
Oh brother, siku zote siku ile ina njaa. Alafu Mungu na masela. Mbona bora tunaruka naye huyo.
Oya wewe. Pita huku salimie wewe. Mbona juu kwa juu kama mileti au tuoni?
Ah, hamna, nilikuwa ndo napita hapo si miti miti. Nilikuwa nataka nije niwasalimie.
Kaa chini.
Oh.
Wewe punga nini ndugu yangu? Mbona tukuelewi vipi?
Ah, hamna. Yamenikurupuka tu. Sina namna ya ukaaji mimi bana, nayabanaga sana. Hata tumbo likinivuruga huwa nayabana. Hayo bahati mbaya tu. Unajua bwana, mimi siwaficheni ndugu zangu. Hichi kijiji kiukweli vijana tupo wachache sana. Wachache mno. Na tusiposhikamana kijiji hiki, tunakipoteza hiki kweupe, yani kweupe kabisa tunakipoteza hichi kijiji.
Wewe. Mbona tantalila kibao? Yaani kama ndio mwenye kikao vile. Eh? Wewe ndio MC hapa au? Wewe umeitwa hapa? Mbona ongea sana kuliko sisi?
Mimi ndio maana nimetulia. Yaani utuliaji wote huu kwa ajili ya kuwasikilizeni nyinyi wakubwa.
Ah. Afu wewe ndo unampa kichwa boy yako Makoko. Atuone si mafala hapa usi kwenye kijiji afu ende kontawa hapa usi.
Mimi haya niliyajua haya. Mimi nilijua uzembe wake yule bwana. Ipo siku mimi nitakuja kupigika kwa ajili yake. Si ndio haya jamani eti? Si ndio haya? Eti, si ndio haya hapa?
Wewe, umeulizwa.
Yani mimi na yule bwana ni wapi na wapi kwanza? Tuko tofauti kabisa. Yule bwana mimi siku hizi yani hata tuongei kabisa. Toka mimi nilimwambia, unajua mimi nilimwambia yule, wewe huwezi kula sahani moja wewe na Matumla. Mwachie. Umeona? Wewe huwezi. Asema, oh, mimi siwezi kupelekeshwa pelekeshwa. Mimi usiniambie maswala hayo. Ana kiburi. Ana kiburi afu anadharau kweli. Toka hiyo mimi tukawa tuelewani mpaka leo hii kweli.
Sikia sasa. Na unisikize kwa makini.
Nakusikiliza.
Umesikia eh? Na unisome. Nenda kaambie boya yako huyo, Makoko boya wako huyo. Vita hii ndo kwanza imeanza. Afu ajipange sasa. Umenisoma hapo.
Si niondoke sasa hivi tu. Mimi naenda kumwambia. Mbona sasa hivi tu? Nashukuru. Kwani sawa.
Nenda sasa, we nenda.
Sawa.
Mbio!
Sawa.
Shamba nini?
Wewe ndio malkia anayejua kunitenganisha na mume wangu, sio?
Kosa langu, kosa langu, kosa langu, kosa langu, kosa langu, kosa langu, kosa langu,